I want William Ruto to know that his removal from office is a national priority agenda. It is the only agenda. Because
Where is Ruto going to take us? Ruto is taking us into a sinking ship. And I'm urging everybody that joining Ruto is a disaster.
Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Tofauti zinazidi kushuhudiwa ndani ya chama cha ODM. Na kama kuna kiongozi ambaye anapitia kipindi kigumu sasa hivi ndani ya uongozi wake katika chama cha ODM ni katibu mkuu wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna. Msimamo wake wa kuendelea kupinga broad-based government unazidi kumweka mashakani, kwa sababu yeye kuendelea kupinga broad-based government ambayo kinara wa ODM mwenyewe Raila Amolo Odinga yuko ndani na mpaka alitia saini kufanya kazi na William Samoei Ruto, Edwin Sifuna huenda akajipata nje ya ODM kabla ya mwaka wa 2027 endapo atazidisha kuikosoa na kupinga uongozi wa broad-based government ama uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Mpaka viongozi wengine ndani ya ODM sasa hivi, watazamaji wangu, wameanza kumshinikiza huyu Secretary General wa chama cha ODM ajiuzulu na kujiondoa ndani ya ODM kama hataki kusupport broad-based government, kama hataki kukubaliana na yale mambo ambayo yanafanywa na serikali ya Kenya Kwanza. Lakini unajua watazamaji wangu, kuondolewa kwa Edwin Sifuna ndani ya chama cha ODM ni uamuzi wa Raila Amolo Odinga. Na hapo jana watazamaji wangu, kule jijini Nairobi, ODM ilitoa taarifa kamili kuhusiana na msimamo wake ndani ya broad based government. Na unajua ni nani ambayo alisoma hii ripoti, watazamaji wangu? Sio mwingine bali ni Secretary General wa chama cha ODM mwenyewe Mheshimiwa Edwin Sifuna. Na wakati alikuwa anatoa hotuba yake hapo jana kuhusiana na mwelekeo wa ODM ndani ya broad based government, alionekana kuwa hakuwa anafurahia, alionekana kana kwamba hakuwa sawa, alikuwa amekasirika na hata hakutaka kuulizwa maswali yoyote kuhusiana na msimamo wake ndani ya ODM. Akiulizwa tu anasema huo ndio msimamo wa ODM. Yeye hataki kuulizwa maswali personal kwa sababu yeye sasa hivi yuko ndani ya ODM, yuko ndani ya broad based government, na ni kama amepunguza zile maneno ambazo alikuwa anazisema dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza kupinga broad based government, kwa sababu ni kama amekuja kugundua kwamba endapo ataendelea na huo mtindo, endapo ataendelea na hiyo tabia ya kuikosoa serikali ya William Samoei Ruto, basi William Samoei Ruto huenda akajipata. Endelea zaidi watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa muweze kumsikiza Edwin Sifuna akizungumza hapo jana kule jijini Nairobi, ambapo alikuwa pamoja na viongozi wengine wa ODM akiwemo kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, pia mwenyekiti wa ODM Gladys Wanga na viongozi wengine mbalimbali ambao wanaongoza chama cha ODM. Lakini watazamaji wangu, kabla ziwekea ujumbe kutoka kwa Edwin Sifuna, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics na kuzitazama video zangu kwa mara ya kwanza, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Odinga to work with the Kenya Kwanza administration to stabilize the country and create an enabling environment for Kenyans to address their concerns through democratic and constitutional means. Number two, that in order to expedite the implementation of the 10-point agenda of the MOU, ODM will constitute a technical team to work with our UDA counterparts as part of the political infrastructure to assist with the implementation of the agreement. The committee has identified the absence of such a technical committee, which is actually contained in the MOU, as the missing link in the implementation of the MOU. Of great concern is the full implementation of the NADCO report, promotion and protection of the livelihoods of young people, the right to peaceful assembly and protest, the rule of law and constitutionalism, corruption and wastage of public resources. Thirdly, that while the party acknowledges the allocation of 415 billion to counties in the current financial year as an improvement on the previous disbursement, we will continue pushing for the raising of the allocation to a minimum 450 billion Kenya shillings or more, as had been proposed by party leader Raila Amolo Odinga. Fourthly, that the party continues to demand The implementation of the unbundling of all devolved functions and the requisite and constitutionally sanctioned resources to the counties. Number five, that the party supports calls for an intergenerational national conclave to deliberate on the issues affecting the nation with particular focus on youth agenda and agree on a way forward. Number six, that the party will continue with grassroots elections and programs for the ODM at 20 celebrations as part of the process of regeneration, reorganization, and internal strengthening. Lastly, that while members arrived here with different viewpoints on many issues within the party and the country, the committee has succeeded in brokering an unbreakable unity of purpose in the party and a single-minded focus on ensuring that ODM continues to be a loyal servant of the people and the country, acting in the best interest of its supporters and nation, and committed to the agenda of national transformation and stability. Lastly, we have been presented with a schedule of all upcoming by-elections, and the resolution of this committee is that ODM will fully participate in all of those by-elections by fielding candidates. I thank you, members of the press. I will take a few questions, but they have to be strictly within the discussion that has gone on today. And I see very respectable media houses here. We don't expect you to bring us rumors.
Thank you very much, SP. My name is Ibrahim Karanja from NTV. Now that the ODM party has taken a position from this particular meeting, it goes against your own conviction.
Yeah, that is exactly what I feared, that you would bring stories about Sifuna when I've read a statement about ODM. We want you to ask questions about ODM.
You are the Secretary General of ODM. Does this change your position?
What is different?
You will be required to speak the position of the party, which is against your own conviction.
Now, the position of a party, as a party leader has ably explained before, is taken after organs or meetings of the organs of a party. And this is now the position of the party. Yes, that we will be making sure that we put together a team that can ensure that we implement the MOU that we signed with UDA. How is that different from Sifuna's position?
Na watazamaji, kama vile ambavyo wameweza kujisikizia, huo ndio msimamo wa ODM sasa hivi ndani ya broad based government, na wao wameshikilia kauli ya kwamba wataendelea kumsupport William Samoei Ruto kuzitekeleza zile ajenda zake mpaka mwaka wa 2027. Ingawaje kuna tofauti ambazo ziko ndani ya chama cha ODM chenyewe, lakini bado hawajajiondoa kwa broad based government, na haijulikani wao wako pale mpaka lini, ni mpaka mwaka wa 2027, ni baada ya 2027, huo uamuzi bado haujaweza kufanyika, lakini kwa sasa bado wamekubali kumsupport William Samoei Ruto, hawajatoka ndani ya broad based government. Lakini Edwin Sifuna na viongozi wengine ambao wanapinga broad based government, hao ndio wapo taabani sasa hivi, kwa sababu wanaonekana kama wasaliti, wanaonekana kumkwaza William Samoei Ruto. Mpaka kuna kipindi William Samoei Ruto mwenyewe alisema ya kwamba atamwadhibu huyu Edwin Sifuna na kumchukulia hatua za kumpatia disciplinary action kama ataendelea kupinga broad based government. So unaona watazamaji wangu, ni kama hii serikali ya William Samoei Ruto haitaki kiongozi yoyote ambayo iko ndani ya broad based government aendelee kuikosoa. Ni unyamaze, na kama hutaki kunyamaza ujiondoe ama uresign. Kama wewe ni waziri na unapinga broad based government, kuna haja gani ya kukaa pale? Kama wewe ni mbunge na unapinga broad based government, jiondoe. Huo ndio ujumbe ambao unatoka kwa viongozi wa UDA. Na viongozi wa UDA sasa hivi, watazamaji wangu, wanaonekana kuleta maamuzi ndani ya ODM. Wanataka huyu Secretary General wa chama cha ODM aweze kujiuzulu kwa sababu anaonekana yeye peke yake ndio anazidi kupinga utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Yeye ndio anapinga broad based government, yeye ndio hatambui broad based government. Kwa hivyo kadri Edwin Sifuna anavyozidi kupinga broad based government, ndio viongozi wengine wa UDA wanazidi kumchukia, kwa sababu serikali ya Kenya Kwanza haipendi kukosolewa kwa jambo lolote lile ambalo linafanyika pale ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Tunakomea hapo watazamaji, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla ya watazamaji wangu, nawakumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe ndipo ukuwa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.